Hiyo barabara, hiyo kona is too steep. Kama ingewezekana, mwenye ako na hiyo shamba karibu na hiyo kona auzie serikali hata kama ni half an acre, alafu hiyo barabara inyoroshwe ipitie ndani so that we can redesign that section, ndio watu wasikuwe wanakufa. Muhimu sana. Mimi mbunge wa Kimilili, Mheshimiwa Spika, unajua mimi Kimilili na huyu investor hapa Webuye East pamoja na Dan, tuko na pesa ya kura ambayo tunapatiwa kutengeneza barabara za town. Mimi niko tayari, Mr. Speaker, to write to you ili ile mgawa yangu ya kura ya karibu shilingi milioni 80 I can cede that money kwa hii budget ya mwaka huu, ndio kura warekebisha hiyo barabara isije kuua watu yetu. Must make us sacrifice. We must commit a sacrifice. Yule mwenye anasimamia design ya Kenya ni kijana mtachoni hapa anaitwa Engineer Fuko. Engineer Fuko must redesign that section. And like I have said, I am ready to cede my share of kura so that we can sort out that problem, because today we are burying these people, tomorrow they can be our relatives, you can be even yourself, so we must sort out this problem. Kitu ya mwisho, Daktari Ognikina, mimi nakushukuru sana. Pa umesema hii hospitali ya Webuye hamuna CT scan. Na gavana amefanya commitment kwamba anaenda kuleta CT scan in the next very few weeks. Mimi I am not sure, kwa sababu kama hakuna CT scan kwa hii hospitali, I am not sure wale watu ambao ulitibu kwa discharge kama wako na another problem that can only be seen by doing a CT scan. I will suggest that wale wagonjwa wote warudishwe, wapelekwe mahali kuna CT scan, ifanyiwe CT scan so that if they are given a clean bill of health, we know they are not sick, they are okay, ndio wasikuje kuhangaika tena siku nyingine pale ya kesho. Jambo yangu ya.